إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza ambayo ndio nguzo adhim na ndiyo nguzo ambayo kwamba humjalia mtu akawa ni Muislamu ni kushuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kushuhudilia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami sala, nguzo ya pili ni kusimamisha sala. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Nguzo ya nne ni kutekeleza ibada ya hajj kama ilivyo katika hadithi hii, pamoja na kuwa baadhi ulama watanguliza as-saum kuwa nguzo ya nne ni nguzo ya saumu, kisha nguzo ya tano ni nguzo ya kutekeleza ibada ya hajj. Ibadallah, nguzo ya kwanza ambayo ndiyo nguzo ya kumpambanua Muislamu kutokana na kafiri, kushuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Leo wengi wetu tutamka neno hili, tutamka la ilaha illa Allah, lakini hatufahamu maana halisi ya la ilaha illa Allah. Tutamka la ilaha illa Allah tukidhani kuwa la ilaha illa Allah maana yake ni la raziqa illa Allah, wala khaliqa illa Allah, wala mudabbira illa Allah, kuwa hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah, hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hakuna anayepeleka ulimwengu isipokuwa Allah. Lakini hii sio maana halisi ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah maana yake la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala viabudiwa kwa batil, anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ni lazima kwetu sisi tujifunze maana sahihi, tuelewe maelekezo ya la ilaha illa Allah. Vipi leo Muislamu atamka la ilaha illa Allah alafu amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Muislamu atamka la ilaha illa Allah ajifunga hirizi. Muislamu atamka la ilaha illa Allah achinjia kaburi. Muislamu atamka la ilaha illa Allah afanya tawaf kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakaabudu mizimu, wengine wakaabudu misitu, wakitaka manufaa kwa wao na kuondolewa madhara, wakati hilo hakuna aliye na uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni ndugu zangu Waislamu, unaposema la ilaha, sababu la ilaha illa Allah ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya kukanusha, wakanusha miungu yote inaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo ya pili wathibitisha uungu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Kwa hiyo unapotamka la ilaha, wakanusha miungu yote yenye kuabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, sawa hiyo ni jua au mwezi au kaburi au mitume au malaika, vile vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, unaposema la ilaha umevikanusha. Unaposema illa Allah wathibitisha uungu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ndio mwenye kustahili kuabudiwa. Vinginevyo vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah viabudiwa kwa batil. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume kwa ajili ya kuhakiki jambo hili la tauhid na kuwaonya watu na kuweka watu mbali kutokana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na kwa hakika tumetumiliza kwenye kila umma mitume. Malengo na madhumuni ni nini ibadallah? Malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mitume, ani'budu Allah, ili wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na taghut, wajiweke mbali na ibada ya mashaitani na majini, wajiweke mbali na ibada ya kuabudu mizimu, wajiweke mbali na ibada ya kuabudu waja wema, wajiweke mbali na vile vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mkwasi, hahitaji kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. رواه مسلم. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa yeye ni mkwasi, hahitaji kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, hahitaji washirika. Ana aghna ash-shuraka'i 'an ash-shirk, man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi, yoyote atakayefanya ibada akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema taraktuhu wa shirka, nitamwachilia mbali na ushirikina wake. Kwa hiyo Allah ni mkwasi, hahitaji kushirikishwa. Wallahu a'la wa a'lam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na kwa hakika hatujaumba majini na watu. Malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba majini na watu ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu hatufahamu malengo yetu tulioumbiwa, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta kwenye ulimwengu ili tupate kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na yoyote. Na wengi wetu pia hatufahamu nini maana ya ibada. Ndio maana ukaona mtu afanya shirk, anapoambiwa kwa huu ni ushirikina, akaelezewa kwamba hiyo ni katika shirk, basi hukanusha na kudai kuwa si katika ushirikina. Tizama leo ibadallah, wanaomchinjia siku Allah subhanahu wa ta'ala, wakachinja kwa mizimu, wanaojifunga mahirizi, wanaoomba shafaa wengineo pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaomba waja wema, wanaofanya tawaf kwenye makaburi na sampuli zote za ibada, wakampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wanapoambiwa kuwa ni ushirikina hukanusha. Hii yatufahamisha nini? Kuwa hawa hawajafahamu nini ushirikina. Wao wadhani kuwa shirk ni kuabudu sanamu peke yake, wakati ushirikina umeenea zaidi. Fashirku taswiyatu ghairi llahi billah fi shay'in min khasa'is llah. Shirk ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma iwe ni mja mwema au jua au mwezi au kaburi au msitu au mizimu. Taswiyatu ghairi llah, kumsawazisha asiyekuwa Allah na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo ni ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea kuhusiana na kufar wakiwa ndani ya moto, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum birabbil alamin. Makafiri wakiwa ndani ya moto watasema siku hiyo kuambia miungu yao, wallahi tulikuwa kwenye upotofu wa wazi. Kwa nini? Idh nusawikum birabbil alamin, wakakiri kuwa walikuwa wakiwasawazisha miungu yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shirk isifahamike kwa ushirikina ni kuabudu sanamu peke yake, la. Shirki imeenea. Ukichukua ibada, sampuli yoyote ya ibada, ukampelekea si kwa Allah ni shirk. Ukichukua kazi miongoni mwa kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuumba, kutoa riziki, kufisha na kuhuisha, ukampatia si kwa Allah ni ushirikina. Ukichukua majina ya Allah na sifa zake ukampatia si kwa Allah ni shirk. Kwa hiyo isifahamike kwa shirk ni kuabudu masanamu peke yake. Ibadallah, dhambi la shirki ni dhambi la hatari. Anayekufa na dhambi ya shirk makazi yake ni motoni milele, waliyadhu billah, na pepo kwake ni haram. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah subhanahu wa ta'ala sema: innahu man yushrik billah, yule anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi pepo kwake ni haram na makazi yake ni motoni, na madhalim ambao ni washirikina hawatopata wenye kuwanusuru. Allah Allah, ibadallah, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufungamaneni na Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Tuacheni mambo ya mila ambayo yanaenda kinyume na sheria ya Uislamu. Tuacheni mila zetu zinazokwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mila za kishirikina. Ukidai kuwa ni mambo ya wazee, kuwa haya mambo walikuwa nayo mababu zetu, hiyo ndio hoja walitoa kufar
Inna wajadna abana ala umma, sisi tumepata baba zetu wakifuata mwendo fulani na sisi tufuata hata ni batil. Usiwe hivyo Muislamu, shikana na Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafaulu fi dunya wal akhirah. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.